Na mtazamaji, ni Jumapili ya tarehe 11 mwezi Mei mwaka wa 2025. Bila shaka siku ambayo imeshuhudia matukio mengi tu, lakini muhimu zaidi kuwasherehekea akina mama kote ulimwenguni. Hapa studioni hali ishwari kabisa, na kama kawa kama dawa tumekuandalia taarifa chungu nzima kutoka vijijini, vitongojini hadi hapa mjini. Lakini kwanza kabisa ni vidokezo. Wandani wa Rais Ruto wakashifu viongozi wanaopinga uteuzi wa mwenyekiti na makamishna wa IEBC.
Wale watu ambaye mambo yao ni kupinga serikali kila wakati. Sisi tunataka kuuliza, tunataka IEBC kama jana.
Rigathi Gachagua asema anaamini mahakama itamtendea haki katika kesi ya kubanduliwa kwake mahakamani.
I, Rigathi Gachagua, have confidence and faith in our judicial process.
And prosecute everybody who is suspected to have killed, maimed, or in any way harmed a woman.
Wakenya wajiunga na ulimwengu kusherehekea siku ya akina mama duniani.
Siku ya Mother's Day ya leo ilikuwa siku ya baraka kwetu sana.
Na baadhi ya viongozi wa Bungoma wakerwa na kubinafsishwa kwa kampuni ya kusaga miwa ya Nzoia Sugar.
We are moving to court up to tomorrow. A further court action to make sure Rai does not step in Nzoia.
Imegonga saa 1 juu ya alama hapa Kenya, Uganda na Tanzania. Popote ulipo mtazamaji, ninakusabahi nikikukaribisha kwenye taarifa zetu za TV47 Wikendi. Mimi wako Andrine Kilemi, mwenzangu pembeni kwenye lugha ya ishara ni Catherine Simaloi. Wandani wa Rais William Ruto wakiongozwa na Farouk Kibet wamewakashifu viongozi wa upinzani kwa kupinga mwenyekiti na makamishna walioteuliwa kujaza nafasi za Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka IEBC. Akizungumza katika kaunti ya Nandi, Farouk alilitaka bunge la kitaifa kuidhinisha wateule hao ili kuanza mipango ya chaguzi ndogo na uchaguzi mkuu wa mwaka 2027. Chichi Josephine na maelezo zaidi.
Siku moja baada ya kiongozi wa chama cha Wiper Kalonzo Musyoka kujitokeza na kumsuta Rais William Ruto kwa kile alichosema ni kutofahamu matakwa ya katiba kuhusiana na IEBC, wandani wa Ruto wamemjibu. Mwandani wa Rais William Ruto Farouk Kibet pamoja na viongozi wengine wanaoegemea mrengo wa Kenya Kwanza wakiwa katika hafla ya kuchangisha pesa katika kaunti ya Nandi walimkashifu kiongozi wa chama cha Wiper Kalonzo Musyoka na viongozi wengine wanaopinga serikali.
IEBC inawekwa ya kusaidia Wakenya ili uchaguzi ifanywe. Wanasema Ruto must.
Na kama Kalonzo ako na swali asiulize rais, yani mtu mdogo. It is not for the president to consult him.
Kulingana na Farouk, kaunti nyingi ndogo zimeteseka bila wawakilishi na kwa hivyo itakuwa bora IEBC iundwe kwa madhumuni kama hayo.
Sisi tunataka kusema kwamba wabunge mpitishe hii maneno ya IEBC ili tuwe na IEBC. Kuna constituencies ambazo hawana representative.
Na tunasema mambo ya IEBC ifanyike haraka sana, ili sisi wale ambao hawana representation wapate pia kupata nafasi ya kuongozwa.
Kiongozi wa walio wengi katika bunge la kitaifa Kimani Ichung'wah na viongozi wengine kwa upande wao waliutaja msimamo wa Kalonzo na ule wa viongozi wenzake kama wa kabila.
Wale tulio na imani tunajua kupitia kwa Mwenyezi Mungu, sio uwezo wetu, ni uwezo wa Mwenyezi Mungu, tutafaulu. Na kufaulu kwetu sio kufaulu kwa William Ruto, ni kufaulu kwa nchi la Kenya na ni baraka za Mwenyezi Mungu.
Wiki jana Rais William Ruto alimteua Erastus Edung kutoka kaunti ya Turkana kuwa mwenyekiti wa tume ya IEBC.
Ati sasa mtu anakasirika ati yule amekuwa chairman ama amekuwa mmoja wa wale ambao wanaenda kupigwa msasa.
Na pahali imefika, tunashukuru hata Mturkana ndiye amepata kuwa chairman, ndio Kenya ijue Hata minorities wanaweza kutoa chairman wa IEBC.
Chichi Josephine, TV47.
Na aliyekuwa naibu wa rais Rigathi Gachagua sasa anasema ana imani kamili na mahakama siku chache baada ya mahakama ya rufaa kuamua kuwa naibu jaji mkuu Philomena Mwilu hakuwa na mamlaka ya kubuni benchi la kusikiliza maombi ya kupinga kuondolewa kwake mwaka jana. Gachagua amesema amewaacha mawakili wake washughulikie kesi hiyo kwa kuwa lengo lake kuu lilikuwa ni kuikomboa nchi ambayo anakisia kuwa ipo chini ya uongozi mbovu. Mwanahabari wetu wa masuala ya kisiasa Mike Kagongo anaarifu zaidi.
Saa chache baada ya mahakama ya rufaa kubatilisha uamuzi wa naibu jaji mkuu Philomena Mwilu wa kuteua jopo la majaji watatu kusikiliza kesi zinazohusiana na kubanduliwa madarakani kwa Rigathi Gachagua. Sasa Gachagua anasema bado wana imani na mahakama, akiwataka Wakenya kuwapa muda zaidi kutatua kesi zake.
I will let the lawyers do what they are good at. I want to focus on what I'm good at. It's mobilizing the people of Kenya to liberate this country. That is what I want to focus on. But the truth of the matter, and we must say, I, Rigathi Gachagua, have confidence and faith in our judicial process.
Uamuzi huo ulifafanua kuwa ni jaji mkuu pekee ndiye mwenye mamlaka ya kikatiba kuteua jopo la majaji kusikiliza kesi za aina hiyo. Kulingana na Gachagua, katiba ya nchi ya mwaka 2010 iliundwa kwa makusudi uwepo wa ngazi tatu za mahakama ili kutoa haki kwa wahusika.
If you don't get justice in one of the levels of intervention, kama upati justice pale magistrate court, utapata high court. Usipopata hapo, utapata court of appeal. Usipopata hapo, Supreme Court. In those four courts, somehow, we have judges of integrity who will be able to give justice not only to Rigathi Gachagua.
Jopo la majaji watatu katika mahakama ya rufaa linaloongozwa na majaji Daniel Musinga, Mobi Gogi na Francis Tuiyott liliamua kuwa uteuzi wa majaji ni jukumu la kikatiba la jaji mkuu pekee.
Walimchimbia Rigathi Gachagua shimo eti aingie pale, na kulingana na uamuzi wa koti vile tumeona siku ya Ijumaa, wao ndio wanaoenda kuzikwa katika shimo hilo.
Kwa hivyo ile kazi tunafanya kutoka saa hii tutakuwa tunaifanyia Karen. Kwa hivyo Kasauti tumempatia siku ngapi? 7. Atoke kwetu tuende kazi.
Katika ombi lililojumlisha pingamizi za kuondolewa kwa Gachagua afisini mnamo mwezi Oktoba mwaka jana, mawakili wa Gachagua walikata rufaa dhidi ya uamuzi wa Mwilu wa kuwasilisha faili hizo kwa jopo la majaji Eric Ogola, Anthony Mrima na Frida Mugambi. Naibu huyo wa rais wa zamani hata hivyo amefichua kuwa yuko tayari kuzindua chama chake cha kisiasa wiki hii ambacho anadaiwa kukitumia katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2027. Mike Kagwango, TV47, Nairobi.
Na Wakenya wamejiunga na ulimwengu kuadhimisha siku ya akina mama na mchango wao katika jamii. Jijini Nairobi, akina mama walio na matabaka ya chini walipokezwa msaada wa chakula kutoka kwa afisi ya mwakilishi wa kike wa Nairobi Esther Passaris. Na katika kaunti ya Kiambu, wabunge wa Gatundu Kusini na Kaskazini wamekashifu dhuluma kwa wanawake wakiahidi kupigania sheria bora za kuwalinda wanawake. Muthoni Brenda na uketo wa taarifa hii.
Sherehe za kuadhimisha siku ya kina mama ulimwenguni zilinoga leo, na hapa nchini hali ilikuwa ile ile ya kuleta faraja kwa kina mama. Mwakilishi wa kike katika kaunti ya Nairobi, Esther Passaris, alisherehekea siku ya kina mama katika eneo la Shauri Moyo, ambapo alitoa msaada wa chakula kwa familia zinazoishi katika mitaa ya mabanda.
Mother's Day, lakini siku ya Mother's Day ya leo ilikuwa siku ya baraka kwetu sana. Juu dada yetu tunamwitanga Nyambu, hiyo ndio jina yetu mtaani, ametuletea kitu kubwa area yetu.
Passaris aliwarai wakazi kuunga mkono mpango wa serikali wa nyumba za bei nafuu, kwani hiyo ndio njia pekee ya kutoa Wakenya katika mitaa duni.
Let us not oppose our president. We want everyone to live in a proper stone house with a good neighborhood, with playgrounds for children, with good businesses. This is where we're living. And when you look at the rain is about to come, and I really pray. Imagine inaingia, and they have illegal connections for electricity, fires can start. It's just one thing after another. So I really want to say to President Ruto, continue, continue, no matter what people say. One day people will realize that your vision for housing Kenyans was the best vision.
Baadhi ya wabunge akiwemo mbunge wa Gatundu Kusini Gabriel Kagombe na mwandani wake mbunge wa Gatundu Kaskazini Elijah Kururia walipeleka sherehe za siku ya kina mama hadi kijiji cha Gatitu katika kaunti ya Kiambu. Wabunge hao waliangazia dhulma kwa wanawake huku wakieleza wasiwasi wao kutokana na ongezeko la visa vya dhulma za jinsia nchini. Aidha, waliahidi kuwa serikali kuu imeweka mikakati kabambe ili kulinda akina mama na haki zao.
Kwangu Gatundu North nimeweka koti, na hiyo koti ni ya kushika wale watu ambao wanachapa wamama, wale wanaua, wote tumewekea koti hapo na tuna polisi wa kutosha.
Sheria haitasaidia. Kitu tunachofaa kufanya ni kuhakikisha sheria tunazo, kwa sababu kuna sheria mwafaka ambazo zimewekwa tayari saizi, lakini hatufuati.
Isitoshe, sherehe hizo zilitamba hadi hospitali ya Mama Lucy ambapo Wasamaria wema walilipia kina mama wachanga ada za hospitali.
Mmekuja ile time yenye inadai. Tulikuwa tumeshikana kushikana, si unajua hali yenye nchi iko.
Muthoni Brenda, Runinga ya TV47, Nairobi.
Asante sana Muthoni Brenda kwa taarifa hiyo. Tukizidi kukutaarifu ni kuwa naibu rais Kithure Kindiki ameeleza kujitolea kwa serikali kuhakikisha inatimiza ahadi zake kwa wananchi. Katika hotuba yake alipohudhuria ibada ya Jumapili katika kanisa la Mikumbone Methodist, serikali inalenga kuimarisha maisha ya wananchi kupitia ujenzi na uboreshaji wa masoko na kilimo katika maeneo mbalimbali ili kuwafikia ajenda ya kuimarisha uchumi kwenye mfumo wa bottom up.
Sasa hivi tunajenga zaidi ya masoko 400 katika Jamhuri ya Kenya. Hapa Meru tuko na soko 14 ambazo tunajenga hapa Meru County, ili mama mboga aone mahali pazuri pa kuuzia bidhaa, kuwe na mahali ile mboga itabaki ama nyanya ama cabbage, kuna refrigerator ama cold room ya kuhifadhi hiyo bidhaa, mama auze kesho, kesho kutwa, next week, mpaka ile stock iishe. Na hiyo tulisema ndio bottom up, sio ndio bottom up, sio ndio bottom up. Unajua watu wanauliza bottom ilienda wapi? Bottom up ndio hiyo.
Na baadhi ya wabunge kutoka kaunti ya Bungoma sasa wameapa kurejea mahakamani kuzuia mwekezaji Jaswant Rai kuanzisha operesheni ya kiwanda cha kusaga miwa cha Nzoia, wakisema kuwa wananchi hawakuhusishwa. Na kama anavyotuarifu mwanahabari wetu Wanji Sostin, hapo jana mwekezaji Rai alikabidhiwa kiwanda hicho rasmi na anatarajiwa kuendesha shughuli za kiwanda hicho hapo kesho.
Ni kwa muda sasa kiwanda cha kusaga miwa cha Nzoia kimegonga vichwa vya habari baada ya mwekezaji wa kibinafsi kukabidhiwa kiwanda hicho hapo jana. Sasa baadhi ya viongozi katika kaunti ya Bungoma wamepinga hatua hiyo, wakiongozwa na mbunge wa Bumula Wamboka Wanami na wa Kabuchai Majimbo Kalasinga, wamemkosoa Rais William Ruto kuhusu uhalali wa Jeswat Rai kuchukua usimamizi wa kampuni hiyo.
You told us that mambo ni matatu. Mtu aende jela, aende kwao, ama aende mbinguni. And you are implying Rai. How has he sanitized himself?
Tumekuambia hii maneno haiwezekani. Wewe umeendelea, umelete Rai. Sasa sisi we are calling upon Kenyans from Bungoma and Western Province of goodwill.
Lazima tusimamishe Rai.
Wakizungumza na wanahabari mjini Bungoma, viongozi hao waliishtumu serikali kwa kupuuza agizo la mahakama kuhusu mpango huo wa ukodishaji, huku wakiapa kuzuia mwekezaji huyo kuanza rasmi shughuli za kampuni hiyo kuanzia kesho.
If we have to tell Kenyans that respect order, when the government itself cannot respect the order of this highest institution called courts, that is not the way we want to go. And if there is anything we can do for our people, is to move to the just courts, and the courts will give us a reprieve.
By calling leaders wawili hapa kwenda kuongea nao, unawapatia mapeni kidogo kidogo, wengine wanajengewa manyumba, does not mean umefanya public participation.
Wakulima na wafanyakazi wamekuwa na misururu ya maandamano wakidai malipo ya madeni yao kabla ya kubinafsishwa kwa kiwanda, ambapo baadhi ya wanasiasa wamesutwa kwa kuweka siasa katika swala hilo.
Miwa sisi tulileta kwa amani, kampuni ya Nzoia ikashaka kwa amani, lakini kudai ni machozi mwanzo. Sisi tunataka tu pesa, hatutaki vita.
Akizungumza baada ya kukabidhiwa mikoba, mwekezaji Rai aliahidi kufufua kiwanda hicho na kuyajali maslahi ya wafanyikazi na wakulima kwa miaka 30 atakayokuwa usukani.
We have been recognized for paying the farmers in 7 days. Whatever is harvested last week, yesterday, Friday, we pay the farmers.
Wanji Sostin, TV47, kaunti ya Bungoma.
Na mkuu wa mawaziri Musalia Mudavadi amekamilisha ziara ya siku 3 nchini Marekani ambapo serikali ya Kenya ilianzisha mazungumzo mapya ya kibiashara na kidiplomasia na serikali ya Marekani chini ya utawala wa Rais Donald Trump. Mudavadi alikutana na Marco Rubio, waziri wa masuala ya nje wa Marekani, ambapo viongozi hao walijadili amani na usalama wa kikanda, upanuzi wa biashara na uwekezaji pamoja na kuimarisha ushirikiano wa kidiplomasia. Mudavadi aidha alieleza utawala wa Marekani kuwa kuhusu migogoro katika ukanda wa pembe ya Afrika, hususan juhudi zinazoongozwa na Jumuiya ya Afrika Mashariki katika nchi ya Kidemokrasia ya Kongo DRC. Mudavadi anatarajiwa kuelekea katika nchi za Jamhuri ya Dominica na Brazil kuanzia leo mpaka Mei 16, akilenga makubaliano kadhaa hasa katika sekta za uhusiano wa kisiasa, biashara na uwekezaji pamoja na kilimo.
I had a meeting with Mr. Ambassador Greer, the U.S. Trade Representative, and in this meeting, we have agreed to engage so that we can deal with the trade-related matters, because you know the tariff conversation is very topical at this point in time. And when you look at Africa, the question of AGOA is more or less coming to its end. After meeting the Secretary of State, with whom we also discussed the Haiti mission, the Kenyan mission in Haiti, and I am pleased to actually acknowledge that he gave us assurance that they will continue to support the Haiti mission, and they also acknowledged the very, very critical step that Kenya is playing in providing leadership for this mission.
Mtazamaji, kulitokea kizaazaa katika eneo la Igoji, eneo bunge la Imenti Kusini, kaunti ya Meru siku ya leo, wakati aliyekuwa gavana wa Meru Kawira Mwangaza alijihusisha katika mvutano mkali na maafisa wa polisi. Mwangaza alionekana kughadhabishwa sana baada ya mamlaka kujaribu kumzuia yeye na wafuasi wake kuendesha mkutano wake maarufu Okolea, hali iliyosababisha mtafaruku mkubwa. Mwangaza anasisitiza kuwa yeye ni askofu na alikuwa anaendesha tu mkutano wa kanisa siku ya Jumapili, lakini polisi hawakukubali maelezo hayo, wakisema kwamba hakuna mkutano wowote wa hadhara ungeendelea bila uwepo wa usalama wa kutosha. Viongozi wa kisiasa eneo hilo akiwemo Mike Makarina wametoa hisia kuhusu tukio hilo.
Na mtazamaji, inaelezwa sauti hiyo ina mushkil kidogo, tutakuwa tunairekebisha kisha utakuwa unapokea taarifa hiyo baadaye. Kwa sasa ni kuwa Vatican imetangaza kuwa misa rasmi ya uzinduzi wa Papa Leo wa 14 itafanyika Jumapili ijayo St. Peter's Square. Misa hii itakuwa ni ishara rasmi ya kuanza kwa utawala wake wa kipapa na itahudhuriwa na viongozi kutoka kote duniani. Wakati huo huo, Papa Leo wa 14 ametoa hotuba yake ya kwanza ya Jumapili na baraka kwa dunia siku chache tu baada ya uchaguzi wake. Sheila Chelangat ana taarifa hii kwa kina.
Elfu ya waumini walikusanyika katika uwanja wa St. Peter's Square. Ujumbe wa kwanza wa Jumapili wa Papa Leo 14, Papa wa kwanza aliyezaliwa Marekani, wakiwa wengi wa matarajio. Kitendo cha kwanza cha Papa Leo hadharani kama Papa Jumapili hii haikuwa misa tu, bali ilikuwa ibada ya mchana, kitamaduni ikifahamika kama Regina Caeli, ambapo Papa aliwapa waumini baraka.
Mai più la guerra.
Katika hotuba yake leo, Papa huyu mpya ametoa ombi kwa viongozi ulimwenguni kukomesha vita vinavyoendelea. Ametaka kuwe na amani ya kudumu nchini Ukraine, kusitishwa kwa mapigano Gaza na kuachiliwa mara moja kwa mateka walioshikiliwa na Hamas. Pia alikaribisha kusitishwa kwa mapigano hivi karibuni kati ya India na Pakistan, akiomba kwa kile alichokiita miujiza wa amani. Mapema hii leo Papa alihudhuria misa katika kaburi la Petero, akisisitiza kuendelea kwa imani na utamaduni katika moyo wa kanisa Katoliki. Umati ulipoungana naye katika maombi, Papa Leo aliomba msaada kwa Bikira Maria, akiomba mwongozo wake anapoanza upapa wake. Vatican imetangaza kuwa misa rasmi ya utangulizi wa Papa Leo wa 14 itafanyika Jumapili ijayo mjini St. Peter's Square, viongozi kutoka kote ulimwenguni wakitarajiwa kuhudhuria. Sheila Chelangat, Runinga ya TV47.
Na duka kuu la Naivas hii leo limeadhimisha siku ya akina mama kwa namna ya aina yake kwa kuwazawadi akina mama pesa taslimu, vocha za kununua bidhaa na zawadi zinginezo. Akizungumza katika hafla hiyo, afisa wa mkakati katika duka la Naivas Andreas Paleske alisema kuwa wanasherehekea akina mama kwani wao ndio nguzo la jamii. Sherehe hizo zilifanyika katika maduka ya Naivas nchini ikiwemo Naivas Greenspan katika mtaa wa Donholm iliyoko mtaa wa Utawala na duka la Naivas katika eneo la Komarock. Aidha, alifichua kuwa sherehe hizo zilifadhiliwa kwa ushirikiano na M-Pesa ambao walikuwa wanaadhimisha miaka 18 tangu kuzinduliwa kwake.
Today to celebrate a very important day in the annual calendar, which is Mother's Day. Today we're bringing together two of Kenya's most trusted brands, Safaricom Pesa and Naivas. Safaricom Pesa with over 30 million active users and Naivas with over 2.5 million active loyalty card holders. And of course, a very large percentage of that are mothers, who are very important in the shopping decisions that are made every day. So today, the two of us, M-Pesa and Naivas, have gotten together to reward mothers and really reward our loyal shopping base to celebrate this very important day in the calendar.
Our purpose at Safaricom is to transform lives, and that is why the reason today you see us here, so that we can be able also to make mothers happy and enjoy with them on their day. As you very well know, mothers are very important people, in our society. And if you think also in terms of the most of our customers, we have about 37 million customers who are using M-Pesa.
We came for shopping and we've received vouchers from Naivas. Thank you.
Na swala la marupurupu kwa walimu wanaofanya kazi katika mazingira magumu linaendelea kuwa moto, waziri wa elimu Julius Migos akiahidi kuwa serikali itaweka mikakati ya kutatua utata huo, na wahudumu wa afya ya jamii katika kaunti ya Kiambu wapata mafunzo ya afya bora. Robert Gakure na mseto wa taarifa kutoka mashinani.
Waziri wa elimu nchini Julius Ogamba Migos amewahakikishia walimu kwamba serikali ina nia thabiti ya kuboresha mfumo unaotumika kuamua ni nani anayepewa marupurupu kutokana na ugumu wa mazingira ya kazi.
Let us harmonize and know that if it's hardship area for one ministry, it is hardship area for the other ministry.
Akizungumza katika shule ya msingi ya Ngenia katika kaunti ya Laikipia wakati wa kuikabidhi shule hii basi lililonunuliwa kupitia hazina ya NGCDF ya eneo bunge la Laikipia Kaskazini, Migos aliwahakikishia walimu kwamba wizara hii itawalinda wasipoteze manufaa yao yanayostahili.
Waziri, Laikipia is a proper hardship area, not part of Laikipia, the whole of Laikipia.
We have all of us to put our hands together to support our children in one way or another.
Kaunti ya Kiambu imeungana na shirika lisilo la kiserikali la Strong Minds linaloangazia masuala ya afya ya kiakili kutoa mafunzo kwa wahudumu wa afya ya jamii CHPs. Mpango huu wa tiba umezinduliwa katika maeneo ya Thika, Juja na Gatundu Kusini, ukitarajiwa kuenezwa katika maeneo mengine, lengo kuu likiwa kuimarisha ufahamu wa afya ya akili kwa jamii.
People are still grieving, they are denying, they are angry, they are bargaining. So in one way or the other, that one causes depression.
The young people are those people who've been suffering aspects of mental health associated with maybe gambling, drug use.
Katika eneo la Juja, wakazi wa mitaa ya Kimbo, Matangine na viunga vyake wamelalamika na kukataa kufungwa kwa barabara muhimu inayounganisha mitaa yao na barabara kuu ya Thika. Barabara hiyo ilijengwa miaka 3 iliyopita ili kuboresha uhusiano na kuimarisha maendeleo ya eneo hilo, lakini sasa sehemu moja imefungwa na mwekezaji binafsi.
Tumekuwa na huzuni sana na makasiriko mengi sana kwa kuwa tuliamkiwa kufungiwa njia yenye huwa tunatumia kwa kila siku.
Biashara kwa wakati huu itakuwa mbaya zaidi, kwa sababu watu wataweza kuwa wakitoka hapa, mtu hawezi toka hapa aende kazi Nairobi.
Nao wagonjwa wa kifafa kutoka Teso Kaskazini wametoa ombi kwa serikali ya kaunti na ya kitaifa kuhakikisha upatikanaji wa dawa. Wakizungumza katika kijiji cha Apokor wakati wa mkutano wa watu wenye ulemavu, waathirika na walezi walieleza masaibu wanayopitia kupata dawa.
Wengi tumeona hiyo janga inakumba zile boma ambazo ni maskini sana, hawajiwezi.
Na katika kaunti ya Garissa, wakazi wa Balich, wadi ya Sakundri, eneo la Balambala, wameeleza kilio chao kufuatia ukosefu wa usambazaji wa umeme wa kudumu licha ya eneo hilo kuwa kilomita chache kutoka kwenye mitambo ya umeme ulioko Raya.
Network pia tuko na shida sana, upande ya network tena tuko na shida kabisa.
Abdi Moushurie, mwanafunzi katika chuo kikuu cha Mount Kenya, ameelezea jinsi ukosefu wa mtandao umeathiri masomo yake, akisema kuwa hakuweza kusoma au kufanya mitihani mtandaoni.
For the last 5 months hatuko na stima hapa. Sasa hii ndio hiyo transformer imeharibika sana. Transformer ndio Kenya Power imekuja wamesema sisi kama ni transformer hatuwezi fanya kile chochote.
Robert Gakure, TV47.
Mtazamaji, michezoni ni kuwa Wesley Kipkemoi aliibuka mshindi wa mbio za kilomita 15 zilizoandaliwa mjini Iten Jumapili asubuhi baada ya kuandikisha muda wa dakika 45 na sekunde 13.7. Kipkemoi alifuatwa kwa karibu na Weldon Lagat ambaye alikimbia mbio hizo kwa muda wa dakika 45 na sekunde 18, huku Kiprotich Amos akitinga nafasi ya tatu. Haya yakijiri katika mbio za kinadada, Tahena Yego alionyesha umaarufu wake na kunyakua taji hilo kwa muda wa dakika 51 sekunde 21.6, sekunde chache mbele yake Catherine Relin ambaye alilazimika kuridhika na nafasi ya pili, huku Cynthia Chepngeno akimaliza katika nafasi ya tatu. Washindi wote wawili walituzwa shilingi 250,000 na huku nafasi ya pili au huku walioibuka nafasi ya pili na tatu wakipokezwa shilingi 150,000 na 100,000 mtawalia.
Poa. But nilikuwa naendanga kwa field speed work sana.
Pan mileage, nilikuwa naenda long run, fartlek and tempo.
Nimeprepare vizuri kwa mazoezi na mbio ilikuwa ngumu kidogo, lakini nashukuru Mungu nimeshinda.
Nimeshukuru sana kwa kuwa namba wa pili. Nilikuwa na kwa hii mbio imekuwa mzuri, ingawa tu ni milima milima, lakini nimevumilia.
The fans turnout was amazing. The athletes registered in large, large numbers. We had almost 1,200 athletes registering to take part in the 15-kilometer road race. And it was such a big
Na kwa namna hiyo, mtazamaji, sasa ninahitimisha taarifa zetu za TV47 Wikendi. Shukran sana kwa wote waliofanikisha taarifa hizi. Asante sana kwako mtazamaji siku zote kwa kutegea runinga hii ya TV47. Nimekuwa wako Andrine Kilemi, ninaondoka mwenzangu pembeni kwenye lugha ya ishara si mwingine ni Catherine Simaloi. Kwa heri kwa sasa.